Unapotokea ushindi, ukatangazwa ushindi, na mmoja wapo akashinda na mmoja wapo akashindwa, ni pale panapokuwa na mashindano.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Kanisa tuliookoka, tuliomwamini Yesu Kristo, tuliokombolewa, pasiwe na jambo lolote lile la kuweza kukupunguzia mwendo. Hakikisha unashindana. Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anasema napiga vita, anashindana. Anasema hata sasa anashindana, kila siku tunashindana. Na hakikisha katika kushindana kwako uwe unashinda.
Amen. Amen.
Kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amen. Sio kwamba kwa hatua uliyoifikia kwamba ukae tu huna mashindano. Shetani hafurahii mahali ulipofika. Shetani hafurahii na mahali ulipofika. Na kwa kazi ile ambayo umeifanya, sio kwamba shetani anafurahia. Kuna hali ya mashindano. Kuna hali ya mashindano kati ya Mkristo aliyeokoka kweli kweli, ya Mkristo aliyesimama kweli kweli. Kwa sababu shetani anazuia usitoke ulipokwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usikize kwa makini. Mashindano. Na ili uone unafaulu kwenye mashindano hayo, lazima uone kuna hatua inaongezeka mbele yako. Narudia, sema amina. Ili kwenye mashindano hayo uonekane kwamba wewe unashinda, lazima kuwe na hatua zinaongezeka kwako. Ukiona hata kama ni kwaya, hata kama ni huduma ya kufundisha walimu, kufundisha watoto wa Sunday school, hata kama ingekuwa ni huduma ya kuhubiri, hata kama ingekuwa